Afueni kwa zaidi ya wakazi 3,000 wa Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, baada ya mradi wa ujenzi wa hospitali ya kisasa ambayo itashughulikia zaidi utafiti wa dawa, utengenezaji wa chanjo na mafunzo kwa wanafunzi, ambayo anatarajiwa kuanza ili kuendesha shughuli zake mwishoni mwa mwaka. Fiona Kenga anuketwa taarifa hiyo.
Mradi huo unaotekelezwa na chuo cha Diaspora unalenga kupiga jeki sekta ya afya kaunti hiyo, ambapo wagonjwa hutegemea zaidi hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi.
We don't have to import medicines. We don't have to import vaccines. We don't have to import accessories for producing those components. They are here. We have the scientists who have developed medicines, which are called small molecules or biosimilars in the US. They are Kenyan scientists, and we can bring those products here for diabetes, for other diseases like HIV and several others. We can produce them here. So I would call upon we get support from all over, from the local level up to the national level.
Kulingana na Daktari Wilson Ndege, ambaye ni mtafiti katika mataifa ya kigeni na mmoja wa waanzilishi wa mradi huo, anahoji kuwa ujenzi huo utapiga jeki utafiti wa dawa za kukabiliana na maradhi mbalimbali ikiwemo janga la virusi vya korona.
Tuungane tuone vile tunaweza kujenga kiwanda cha madawa. Nimesimamia hiyo kiwanda cha madawa ambacho tunaita Daktari Biotechnology. Hicho kiwanda na pia nyumba ya utafiti wa magonjwa mbalimbali tunaanzisha hapa kwa sababu ya kuwa shamba limeingia kwa project. Sasa sisi tunaleta suluhisho ya kutumia shamba kwa miradi ambazo zinaweza kuleta maendeleo kwa Wakenya wote na hata jamii yote ya Darabi community.
Kwa sasa huenda ujenzi wa hospitali hiyo ya utafiti utakuwa wa kipekee ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo pia wanafunzi wanaosomea utabibu watapata nafasi ya kufanya uchunguzi kuhusu chanjo za magonjwa mbalimbali. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.